Mshenzi. Wewe unajichukulia chizi hapa mtaani, si ndio hivyo?
Nataka pipi yangu, nataka pipi yangu.
Wewe, mimi sina mazoea na machizi. Umesikia? Katika utani na wadogo zangu sitaki. Hata siku moja akili yangu mimi ni finyu. Shenzi, hamna tu. Shika. Mazoea kuchukua chukua vitu vya mdogo wangu sitaki. Tusije tukaona na wabaya hapa mtaani. Mshenzi wewe. Mazoea na wadogo zangu sitaki kabisa. Oh, wewe vipi wewe? Ana mazoea na mdogo wangu, anamnyang'anyaje vipi? Tuzetu mdogo wangu.
Yeah. No, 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 no. Yeah. Mm. Hali ya mtemeze kula ya kulumangia, akila kona na misara miwakigu na njia.
Yeah. Oh, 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 sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami naamini kupitia Baba.
Yeah. No, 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 no.
Yeah. Oh, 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 oh.
Karibu mzee.
Mimi sikiliza, hicho mimi sio kilichonileta. Mimi kilichonileta hapa kuja kumwangalia mwanangu. Si unanielewa?
Yuko salama mzee wangu.
Yuko salama hivyo huyo? Huyo ndio yuko salama. Wewe hivyo ndivyo ulivyomkuta huyo. Eh? Sasa nisikilize. Huyu ajifungue salama.
Lakini mzee, hii ni mitihani tu Mwenyezi Mungu kaamua kutuletea. Mimi imani yangu naamini atakuwa sawa na atajifungua vizuri tu.
Si uje kesho.
Sikiliza.
Biashara leo hamna.
Nakwambia kabisa huyu.
Sawa mzee wangu.
Wewe huyu.
Yeah. No, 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 no. Yeah. Mm. Hali ya mtemeze kula ya kulumangia.
Kila kona na misara miwakigu na njia. Langu jua mbala mwezi, natafuta pa kujegesha. Nimeandamwa na mazito. Umenipenda fukara, kazi yangu taka kutwa jalalani. Kweli umenipenda msela, maana ulivyoela mie ndani. Zali, zali, zali lamenta. Oh, zali, zali, lamenta. Nakuahidi nitakupenda. Zali, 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 lamenta. Umenitoa majalalani. Oh, zali, zali, lamenta. Zali, oh, zali, oh, zali. Oh, zali.
Oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo so sawa, yani kila siku natabika, matatizo yazokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha.
Samahani sana dada. Yaani ni bahati mbaya sikukuona kabisa. Naomba nisamehe.
Usijali, niko sawa.
Sikutegemea kama ungeweza kureact hivyo. Unajua kwa mtu mwingine, sijui hata ingekuwaje. Nashukuru sana kwa kuweza kunielewa.
Nafahamu hilo kwa sababu upo kazini. Pole.
Mimi niko sawa, labda kama wewe haujaumia sehemu yoyote.
Vipi lakini, naweza nikakusaidia?
Unisaidie kushika hii?
Ndiyo, nikusaidie.
Hapana. Hapana dada, hii ni chafu sana. Itakuchafua.
Amna sasa kwani mimi na usafi gani? Naweza nikakusaidia.
Hamna, usijali, nitakuwa sawa, usijali, kweli.
Amna, usijiogope, naomba nikusaidie. Leta. Unaogopa?
Yeah. No, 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 no. Yeah. Mm. Hali ya mtemeze kula ya kulumangia, akila kona na misara miwakigu na njia.
Umewezaje kumiliki nyumba kama hii? Au nyie wenzetu mnajishughulisha na shughuli gani? Maana sio rahisi.
Amna, mbona ni maisha tu ya kawaida haya, kumiliki nyumba kama hii. Wala mbona ndo sio nyumba ya thamani sana.
Sio kawaida. Ingekuwa kawaida basi kila mtu angekuwa nayo.
Amna, tulianza tu kutafuta mdogo mdogo mpaka tumefikia hapa.
Unajua yote na yote dada yangu umenishangaza sana. Kwa sababu kwa situation ambayo ilitokea pale, kwa mtu mwingine angekasirika na matusi angekutupia. Lakini maskini dada yangu uko tofauti.
Amna, wewe kuwa tu huru wala tusijali, kwa sababu najua hivi vitu sio kwamba umefanya kwa makusudi, ni bahati mbaya tu imetokea, ajali kazini basi.
Sawa. Kwa hiyo ina maana hapa unaishi peke yako?
Ndio, naishi na mlinzi tu.
Mlinzi.
Vipi lakini, naweza tukafahamiana majina?
Naitwa Twizy.
Mimi naitwa Naina.
Nafurahi kukufahamu.
Hata mimi pia nafurahi.
Sawa, makopo yangu yako wapi?
Makopo yako yako pale getini nje.
Nje. Haya, mimi nashukuru sana. Nadhani nikuache.
Sawa, si ungesubiri nikuandalie juisi.
Hamna. Nashukuru.
Haya, bye.
Bye.
Karibu tena.
Asante.
Bye.
Yeah. Oh, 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 oh. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami naamini kupitia Baba.
Changu asile staki. Ah!
Njoo basi ule. Tafadhali juu. Subiri basi mke wangu. Aya, kula basi. Kula upate nguvu.
Oh.
Ukila ukipata nguvu na mtoto tumboni anapata nguvu.
Sio wako.
Basi poa.
Unaondokaga wewe nini? Staki. Usipokula na mwaga. Kula. Njoo. Usije ukiondoka pale unakula miguu.
Mke wangu, hizi shida zote nazozipata ni kwa sababu familia yako imekutenga. Alafu sina chanzo chochote cha kuingiza pesa. Lakini sitachoka kupambania, sawa? Nakupenda mke wangu.
Mwongo. Mwongo.
Usimfanyie hivyo shemeji yako. Haya, tunaendelea kula. Ukishashiba tunaingia ndani kulala.
Mwongo wewe, mwongo. Una hela bwana wewe. Hiwe vipi lione?
Kula, ngoja basi ule, ngoja.
Mkubwa hilo dogo. Huyu wali simpendi huyu.
Ah, sawa. Ni shemeji yako lakini.
Wewe jichafue, atukufuli nguo zako.
Subiri, subiri, subiri basi.
Hali ya mtemeze kula ya kulumangia, hakila kona na misara miwakigu na njia. Langu jua mbala mwezi natafuta pa kujegesha, nimeandamwa na mazito. Umenipenda fukara.
Vipi Twizy?
Safi, kwema.
Mimi niko poa. Nimekuja kukupitia tuondoke. Naona mpaka sasa hivi hujaamka, una shida gani?
Hali ya mke wangu sio nzuri. Na jana sijalala kabisa. Ndio maana nimechelewa kuamka.
Naelewa mazingira ambayo unapitia sasa hivi Twizy. Lakini kumbuka lazima ufanye kazi uweze kula. Ndio maana nimekupitia tuweze kuondoka. Halafu kingine, kumbuka na vichwa viwili hapa ndani. Una mdogo wako na una mkeo. Na wote wanakutegemea wewe ufanye kazi waweze kula. Unafikiri itakuwaje usipoenda kazini?
Nalielewa hilo ndugu yangu. Naomba tu nielewe, nilikwambia kwamba hayuko sawa. Kwa sababu hata kama nikitoka sina hata mtu wa kumwachia aweze kumwangalia. Lakini pia nadhani unaelewa hali ya mdogo wangu pia. Kwa hiyo naomba tu nielewe. Kama kuna uwezekano naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba uchukue roba langu uende ukaliuze. Alafu utakachokipata tutagawana paso. Sawa?
Utakuwa uongo Twizy.
Mimi siwezi kubeba mizigo miwili miwili. Wewe mwenyewe unaelewa kazi za huko mtaani. Hiyo itakuwa ni ongo kwa upande wangu.
Basi sawa. Naomba basi uniazime shilingi 2000. Alafu awamu utakayorudi, kama nitabahatika kuuza, nitakurudishia pesa yako.
Sijui mwanangu una shida gani, unashindwa kunielewa kabisa. Mimi sasa hivi asubuhi sina pesa yote, maana nimekufuata hapa tuweze kuondoka. Sasa alafu kingine, unaona shida gani na huyo mkeo? Kwa nini usipeleke kwa mjomba wake? Alafu kumbuka huyo ni chizi. Chizi hawezi kuzaa bro. Utajisumbua bure tu.
Huwezi kuelewa situation yangu leo. Mimi naomba haya mambo tuyaache tu. Nitajua mwenyewe jinsi ya kufanya.
Sawa. Ngoja mimi niingie mtaani. Kama nitafanikiwa kupata chochote kitu nitakuja hapa. Nitakuletea baadaye. Poa, baadaye.
Haina noma ndugu yangu.
Ah.
Oh, Twizy, karibu.
Asante sana dada.
Umeweza kupakumbuka huku mama umekuja mwenyewe?
Si unajua kazi yangu ni ya kuzurura mitaani. Kwa hiyo sio rahisi kuweza kupasahau hapa.
Sawa, karibu ndani.
Dada Naina, nimekuja hapa nahitaji msaada wako. Hali yangu kidogo sio nzuri. Kwa hiyo kama kuna kazi yoyote kama ya kufagia, kukata majani, kumwagilia, mimi naomba unipatie hiyo kazi ili mradi niweze kupata chochote kitu.
Twizy, mimi nilikuelekeza naishi na mlinzi hapa. Kwa hiyo kazi humu ndani zote anafanya yeye.
Angalia basi dada, hata kuosha vyombo mimi naweza.
Twizy, ni shida gani hiyo ambayo inakupa mawazo makubwa mno?
Nahitaji hela.
Pesa tu.
Ndiyo Naina, ni pesa tu.
Mbona ni jambo la kawaida sana hilo kwangu. Twizy, najua unapitia changamoto kubwa mno. Ili uweze kusolve hili, unapaswa kukubali kuwa na mimi tu.